KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa KASACO Media, karibu katika kipengele cha ubuyu ubuyu, utamu utamu. Unaambiwa hapa ndipo mambo yanapopatikana KASACO Media. Jina langu naitwa Dada Bonge. Leo bwana, tunazungumzia harusi ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye masuala ya maokoto maokoto. Yaani unaambiwa harusi hii imeshika masikio ya watu, imeshika akili za watu kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. Unaambiwa bilioni 1 kutoka kwa mtoto wa kike amepewa bilioni 1 kwenye send off yake, baba yake mzazi anaambiwa huyo ni JSM wa Geita. Katoro kule mambo yanakuwa ni fire fire. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii watu ambao wamezungumzia sana kuhusiana na harusi hii ni wengi sana, lakini akiwepo Mwijaku amezungumzia kwamba watu wa Geita bwana, watuoneshe nyumba zao, sio fedha tu, watuoneshe wanapoishi. Sasa watu wengi wanajiuliza kwani wanaishi wapi, wakati watu wanaonekana wana kipato, watu wanaonekana wana hela za kutunza. Kwenye tunaona katika sherehe yake hela zilizobakia ni shilingi bilioni 1. Kwa haraka haraka ndugu yangu, mtoto wa kike pale anaanza kuanza maisha mazuri kabisa akiwepo na mume wake. Lakini pia tumeona wasemaji wengi wakizungumza wakisema kwamba sherehe yenyewe ya kawaida, wale ni washamba, hawana hata nini. Lakini tumeona kabisa kwenye mitandao ya kijamii watu wenye mahela yao, watu matajiri, matajiri ya kutokea kule Geita, wanafanya mambo yao katika harusi yake ya Mona Lisa. Lakini pia mimi siku bwana, mambo mengi sitaki kuongea sana kuhusiana na utamu utamu unaendelea katika mitandao ya kijamii. Tukutane saa 7 kamili kwenye selfie, lakini niko na mwenzangu hapa Kelvin. Mambo vipi?
Kama kaa.
Kama ndugu yangu wewe umeona?
Uguru sio poa ndugu yangu. Tuumbea umbea igwe za kushanto kwa wanangu kutokea kule Geita.
Yes.
Kwa sababu wameonyesha moja kati ya kitu ambacho ni KO kama jinsi ambavyo ilivyo jina langu. Magari, msafara ule ndugu yangu, lakini pia ukiachana issue nzima ya hapo, KOs kwenye issue nzima ya kumwaga madolari Sasampa.
Sasampa.
Kumbe mpaka kijijini ndugu yangu bwana wanajua sio kutunza, unajua kuna kutunza ndo kumwekea mtu pesa kwenye paji. Lakini bwana unapokuja na bunda lako afu unalimwaga yani. Hivi ndo sasampa inapaswa uweze ukalibwaga bwana. Kwa hiyo unaonyesha kwamba watu wa kijijini bwana nao pia mfukoni mwao bwana ndugu yangu kuna vichenchi, sio vichenchi, kuna mapene. Unajua kuna tofauti kati ya vichenchi, pesa na mapene. Sasa wala la mapene. Igwe kwa ajili ya wanangu wa Katoro. Igwe.
Ndugu yangu bilioni 1 ndugu yangu ile.
Bilioni 1 ndugu yangu usichukulie poa. Hii juzi tulikuwa tunazungumza story ya mtoto wake Cardi B.
Yes.
Ni moja kati ya mtoto ambaye kwa kukadiria ana umri wa miaka kama 6 hivi. Ndio mtoto pekee ambaye kidogo anaelekea elekea huko kwenye kashavuka bilioni 1. Kwa unajua kabisa bilioni 1 mtu ambaye anaishika ndugu yangu ni mtu ambaye kidogo otherwise kwao awe na watu wazito, wawe maarufu au wawe vipi. Vinginevyo hapo ushike bilioni 1.
Lakini wachambuzi wamekuja juu ndugu yangu wakasema hiyo harusi ya kawaida, hata miaka 10 iliyopita ndugu yangu shughuli kama hizi zilikuwepo.
Ingekuwa hivyo mimi nawajibu kwa kupitia harusi moja tu ndugu yangu. Unajua kila harusi hatuangalii harusi kwa ukubwa, kumrazi bwana ndugu yangu. Umeona harusi bwana vipi nataja nchi za watu bwana, umeona? Hatuangalii harusi tena harusi, hatuangalii harusi bwana katika issue nzima ya ukubwa, labda tuseme kama jinsi ambavyo wao wanavyo expect, lakini harusi bwana tunaangalia imefana haijafana, mpaka kitendo cha kuweza kuwafikia watu wamekuwa shocked kusema kwamba oh, ni nani huyu, mtoto wa nani huyu, wa nani wamefanya msafara huu, kufuru hii hapa. So ni moja kati ya kitu ambacho ni cha msingi ile kinoma noma ambacho wachambuzi wanapaswa kuweza kuhusika nacho kwamba yo tunaangalia kuhusiana issue nzima waliofika katika harusi, unaambiwa shughuli ni watu waliofika kwenye shughuli wameenjoy hawajaenjoy, watu wameenjoy, wamemwaga hiyo bilioni 1 hawajaimwaga, watu wameimwaga, maana yake nini? Watu wameenjoy. Kwa hiyo kama kuna shughuli nyingine ilifanyika kubwa kama hii hapa miaka 10 iliyopita, kwanza hata test ya chakula pilau la chakula kwenye sherehe ilikuwa la miaka 10 sio sawa na sasa hivi. Viungo vilivyotumika miaka 10 sio sawa sasa hivi. Kwanzia tu kwenye maakuli kwamba utakuja kujua kwamba tunapaswa kuweza kuwapa respect hawa washikaji ambao wametikisa Tanzania kwa muda mfupi tu kutokana na issue nzima ya harusi yao. Pia za chini chini nimeona bwana Kenya wamesema kwamba ndugu yangu msituchukulie poa poa bwana, Katoro si mmefanya la kwenu. Kulikuwa kuna msafara wa V8 nyingi sana, karibu kama V8 zimevuka 20 zile msafara wake. Ndugu yangu bwana, naambiwa bwana, moja kati ya gari ambazo wasanii wachache hapa Bongo wanamiliki. Kwa mfano hii gari nimeona anamiliki Rayvanny.
G-Wagon Mercedes Benz. Sasa kuna msafara bwana ndugu yangu huko Kenya pia wa G-Wagon 2. G-Wagon 2 umekuja pale. Na wao wa Kenya wamesema kwamba hili ni jibu la Katoro. Kwa hiyo pia wachambuzi pia waangalie kwamba hili tukio ambalo limefanyika limesababisha mpaka kushtua nchi za jirani. Kwa hiyo wanapozungumzia kwamba miaka 10 ambayo iliyopita kwamba kulikuwa kuna 1 2 3, je, ilishtua mpaka majirani? Kwa hiyo Igwe kwa huyu mtoto ambaye amefika huko na respect sana kwa kila kitu ndugu yangu, kuhusiana issue nzima ya details mingi sana kuhusiana na huu Tumbea Umbea. Tukutane ndani ya bunge la Tumbea Umbea. Hii inaitwa Selfie. Saa 7 mpaka mida fulani hivi mibovu utakutana na bonge moja ya gang ya bunge la wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tumbea Umbea. Sharks 24/7, mbunge wa jimbo la Uswahilini atakuwepo hapa. Da Bonge, mbunge wa jimbo la Michambo, and mimi hapa Kelvin KO, mbunge wa jimbo la Gen Z. Tupo hapa. Subscribe kwa ajili ya kuweza kupata more infos ambazo zina drop kwa kitaa hiki hapa Dad Part of 6 Babies. Kwa massive shout out kwa cameraman wetu anaitwa Swaomi. Yeah, this is how we do. Pull.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.